Ya, shalom shalom, mahali popote pale unaponitazama ulimwenguni, ndugu yangu mpendwa, unaponifuatilia, ninayeongea nawe naitwa Kuhani Samuel Benson Yosia. Moja kwa moja tunaendelea na mafundisho yetu na masomo yetu ya ndoto. Kwa hiyo leo nimekuja na mafunuo yanayomuhusu Mungu na pia nimekuja na mafunuo ya ishara za kimungu, Mungu akiwa amepunguka kwako au Mungu akiwa amejaa kwako. Na pia nimekuja na mafunuo mbalimbali. Ninaomba fuatana nami na Bwana Yesu Kristo atakubariki sana sana sana. Jambo la kuzingatia la kwanza kabisa ambalo hakuna chochote ambacho utapungukiwa, unaona hapo chini pameandikwa subscribe. Ninaomba yabonyeze hayo maneno kwa uaminifu kabisa na Bwana atakusaidia. Na kama unafuatilia ndoto zangu unataka kunitafuta moja kwa moja, namba zangu huwa ninaziweka hapo chini ili watu wasipate tabu kunitafuta, kwa sababu ninapotoa mafunuo ya ndoto na ukawa unaota hizo ndoto, maanake ukimtafuta yule ambaye amefunuliwa ili huo ufunuo, ni rahisi sana tatizo lako kutatuliwa atakapokuombea. God bless you, Mungu akutunze. Jambo la kwanza, hizi ndio ndoto na maana zake kama kawaida, na kichwa cha somo kama vile ambavyo nimekuwekea hapo kwenye screen. Jambo la kwanza, ndoto ya kwanza, kuota ndoto umeme umepigwa shoti nyumbani kwako, au umeme shoti imekuja kwenye nyumba yako ambayo umeijenga au kwenye nyumba yako ambayo unaishi, lakini ghafla from nowhere tu unakuta umeme umepigwa na shoti au shoti imetokea, cheche zimewaka pale, moto umewaka pale, mpaka nyumba pengine imeungua, au mpaka TV zimeungua, au mpaka pengine pasi, makebu, main switch yote yameteketea kwa sababu ya itilafu ya shoti. Hii ina maana gani pale ambapo utaota ndoto ya namna hiyo? Maana yake una roho ya michanganyo, yaani kwa Mungu upo na kwa shetani upo. Ndio maana Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba wewe una roho ya michanganyo. Shoti, unapoona umeme, umeme ni nguvu za Mungu ulimwengu wa roho. Hakuna kitu chenye nguvu kama umeme huko ulimwenguni. Kwa hiyo umeme ni nguvu za Mungu, na ndio maana Mungu, tunaposoma hata maandiko, Mungu alipokuwa anawatokea watu kwa namna ya ajabu, maandiko anasema ghafla waliona umeme. Hata kule juu mbinguni unaona kuna radi na pasua mawingu kule, unaona radi nzito, miungurumo inakuwa mizito. Ulimwengu wa roho unapoona radi, unapoona umeme au radi, ni nguvu za Mungu ambazo zinajidhihirisha katikati ya wanadamu. Kwa mantiki hiyo basi, utakapoona umeme wako umepigwa na shoti au utakapoona shoti imetokea ndani ya nyumba yako, elewa kabisa kuna maovu unayoyafanya ambayo yanamchukiza Mungu. Unachanganya asi na chanya. Kwa sababu unachanganya asi na chanya, manake lazima pale kuna kitu ambacho kitatokea ambacho ni itilafu, ambacho kitakuwa kina uharibifu nyuma yake. Kwa mantikio, ukiona hiyo ishara, manake mgeukie Mungu haraka sana. Kuna mahali ambapo umejichanganya, au kuna mahali ambapo umeacha amri za Mungu au sheria za Mungu, au kuna njia njema ulikuwa unaiendea katika upendo, katika haki, katika utauwa, katika utakatifu, lakini from nowhere tu mambo ya kidunia yalipokuja pale, utakatifu kaondoka. Manake Mungu anakufunulia kwamba una michanganyo. Kwa hiyo ndio maana hiyo utakapoota ndoto kwamba umeme umepatwa na shoti. Ndoto nyingine, kuota ndoto ndege ametua kwenye nyumba yako na umeme umempasua. Hii ina maana gani? Pale ambapo unaona kunguru, unaona njiwa, unaona bundi, unaona tai, unaona ndege wa aina yoyote ule ambaye anapaa angani, lakini ghafla ukaona ametua kwenye area ya umeme au kwenye security ya nyumba yako ambayo umeijenga ulimwengu wa roho, ghafla ndege akatua tu pale, alafu ule umeme ukampiga shoti pale, akashindwa na nguvu, akakaukia pale pale. Hii ina maana gani? Hii maana yake Mungu anakuonyesha kwamba safari ya ulinzi wa nyumba yako, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya ambacho kitapata nafasi katika kukuzuru au katika kukuletea uharibifu wowote. Kwa hiyo Mungu, kama nilivyokuambia, ndoto ni mafumbo. Mungu hawezi akakufunulia jambo direct moja kwa moja, hapana. Zamani ndio Mungu alikuwa na uwezo wa Kuwafunulia watu kwa namna ya direct au ya moja kwa moja. Kwa hiyo sisi kwa nyakati hizi, kizazi cha karne ya 21, kwa kutokana na maovu yamekuwepo ni mengi duniani, dhambi zimekuwepo ni nyingi duniani, na ndio maana mafumbo ya Mungu yameendelea kuwa mengi, na ndio maana pia hata Mungu kumpata imekuwepo ikitulazimu tugharamike gharama ya kuomba kwa bidii, gharama ya kufunga sana, ili tuweze kumpata Mungu na kuongea naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu maovu yamekuwepo ni mengi karne hizi tulizopo sisi kuliko karne za baba zetu. Mungu alikuwa anajifunua wazi kwa wazi, alikuwa ajifunui kwa mafumbo, na ndio maana tunamhitaji Mungu sana atuletee maono yake ili tuweze kutatua mafumbo ya kimungu kama hivi ninavyokuletea. Ninapomwomba Bwana analeta maana yake. Kwa hiyo pale ambapo utalala usiku utaota ndoto ndege ametua kwenye area ya umeme wako, ndege amepigwa na shoti, maanake Mungu anakuonyesha kuna wachawi ambao walitaka waloge familia yako, alafu then Mungu akawashughulikia mapema kabisa. Au mapepo yalitaka yalete uharibifu kwenye familia yako, Mungu akayashughulikia mapema kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo unaota ndoto ndege amepigwa na shoti, maanake Mungu anakuonyesha kuna watu wabaya walitaka waje walete uharibifu kwako. Kuna wachawi walitaka walete uharibifu kwako, na ndio maana Mungu akawashughulikia mapema sana. Ndoto nyingine, pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto, ukaota ndoto nyumba yako ina security kabisa, lakini ndege wanakuja pale, ndege wanacheza kwenye ule umeme, ndege wanazunguka kwenye ule umeme, elewa kabisa Mungu amekuacha. Inatakiwa mtafute Bwana au utafute nguvu za Mungu ili Mungu aweze kukulinda katika uimara wake mkubwa sana. Mungu anaondoka kwetu pale tunapotenda maovu. Mungu anaondoka kwetu pale tunapotenda dhambi, pale ambapo tunamuasi yeye kwa kutokutii amri ambazo alimpa Nabii Musa ili ziweze kutufikiria wanadamu wote duniani. Kwa hiyo unapoota ndoto umeme wako, ndege anakuja anacheza pale, maanake Mungu anakuonyesha kwamba ulinzi wake umeondoka kwako. Kwa hiyo unahitaji ulinzi wa Mungu ili Mungu aweze kukutendea mambo makubwa na mambo ya ajabu. Ndoto nyingine, kuota ndoto umeangusha funguo au umepoteza funguo. Hii ina maana gani? Pale ambapo unaota ndoto una funguo alafu then umeipoteza au umeiangusha au umepokonywa au umenyang'anywa na matapeli njiani au na matapeli popote pale. Hii pia ina maana yake. Pale ambapo unaota ndoto umenyang'anywa funguo, maana yake ya kwanza, maana yake umepoteza funguo za mamlaka. Pale ambapo utalala utaota ndoto umeangusha funguo au umepoteza funguo, maana yake mamlaka yako imechukuliwa au mamlaka yako imenyang'anywa. Kwa hiyo mamlaka, viwango vya kuamuru kitu na kuumbika vitakuwa vimepotea kwako, au kalama ya mafanikio itakuwa imepotea kwako, au kuna vitu, kuna mlango. Kwa mfano mlango huwezi ukaufungua bila funguo, never. Huwezi kufungua kufuli bila funguo. Kwa maana hiyo unaonyeshwa kwamba kuna mafanikio yako ambayo umenyang'anywa, au kuna njia ya mafanikio yako ambayo ilitakiwa ipite, adui ametake over, amechukua nafasi, alafu then ameondoka na baraka zako na mafanikio yako. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani kuwakomboa wanadamu, ilimlazimu akae duniani, ilimlazimu akae kaburini siku mbili. Siku ya tatu then akashuka kuzimu, akaenda kumnyang'anya shetani mamlaka. Alipomnyang'anya mamlaka, manake wanadamu waliokuwa wanateswa na magonjwa, shetani alikuwa anaumba magonjwa kwao, Bwana akanyang'anya mamlaka, akanyang'anya kila nguvu za giza, akanyang'anya kila mipango yake na uharibifu wake na njia zake zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo utalala usiku utaota ndoto ya namna hiyo kwamba umenyang'anywa funguo, manake umenyang'anywa mamlaka ulimwengu wa roho. Na ndio maana Bwana akampa upako Petro, akamwambia Petro, wewe ninakupa upako wa Lolote utakalolifungua mbinguni na duniani litakuwa limefunguliwa, na lolote utakalolifunga duniani na mbinguni pia mimi Bwana nitakuwa nimelifunga. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, utakapolala ukaota ndoto funguo imepotea au funguo imenyang'anywa, elewa kabisa ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo utavikosa au kuna vitu ambavyo hautavipata kwa sababu umenyang'anywa funguo, au kuna mamlaka kubwa sana ambayo imechukuliwa kwako. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, ishughulikie mapema sana mpendwa mfuatiliaji wangu wa chaneli hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. God bless you. Ndoto nyingine, kuota ndoto umeangusha funguo au umepoteza funguo, maana yake umenyang'anywa mamlaka. Ndoto nyingine, kuota ndoto unapandisha mlima mrefu sana, maana yake nini? Maana yake majaribu na mitihani ya kimaisha yatakuandama, kwa sababu pale ambapo umelala usiku umeota ndoto unapandisha mlima. Kupandisha mlima kibibilia ni majaribu, au mlima kiroho ni majaribu. Pale ambapo unaota ndoto unapandisha mlima, kwa mujibu wa kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 2 na mstari wake wa 3 kama sijakosea, maandiko anasema Bwana akamwambia Musa, mlivyozunguka huu mlima vyatosha, geukeni sasa mukaiendee njia nyingine. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanazunguka kwenye mlima mmoja, maana yake walikuwa wanazunguka kwenye majaribu na kwenye ziki na kwenye asa. Kwa mantiki hiyo, utakapolala ukaota ndoto unapandisha mlima, elewa kabisa ulimwengu wa roho Mungu anakudhihirishia kwamba mbele yako kuna kikombe cha mateso au kikombe cha uchungu au kikombe cha majaribu ambacho utakipitia. Lakini pia majaribu ni mtaji. Unaweza ukapitia kwenye majaribu, nyuma hilo jaribu kukaja na baraka zake. Mungu anakuonyesha kwamba ujiandae kukabiliana na majaribu. Na jaribu alikupi taarifa moja kwa moja kwamba ambaye atakuwa na atakujia kama jaribu kwako ni mke au ni mume au ni watoto au ni wazazi au ni ndugu au ni jamaa. Hapana, majaribu yanapokuja kwako yanamtumia yoyote yule afanyike kuwa jaribu ili wewe uweze kupimwa imani yako. Kwa hiyo utakapolala usiku ukiota ndoto unapandisha mlima, ingia kwenye maombi ya kumwomba Mungu, nipe neema ya kuvuka majaribu, kwa sababu walio wengi wakipitia majaribu wanaacha imani, walio wengi wakipitia majaribu wanaacha utumishi, wanaacha wokovu, wanaacha njia za Mungu, wanaacha mapenzi ya Mungu, wanaacha utakatifu kwa sababu ya yale majaribu ambayo wanayapitia. Kwa hiyo utakapolala ukaona ndoto unapanda mlima, maana yake Bwana anakuonyesha kwamba mbele yako kuna majaribu. Ndoto nyingine, kuota ndoto unaishi bondeni au umekaa bondeni. Hii ina maana gani hii? Pale ambapo ukalala usiku ukaota ndoto upo bondeni au unaishi bondeni au unakaa kwenye bonde, hii ndoto ina maana gani hii? Pale ambapo upo bondeni, manake ni nini? Maana yake maisha yako yamelogwa na uchawi, pia mafanikio yako hautayapata, kwa sababu pale ambapo umelala usiku ukaota ndoto uko bondeni, hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa bondeni. Mtu yoyote akiwa bondeni huwezi kumuona, mtu yoyote akiwa bondeni hauwezi kumtambua, mtu yoyote akiwa bondeni hata akiita hawezi kusikika kwa sababu yuko bondeni. Kwa mantiki hiyo, uchawi wa bondeni ni uchawi pia mbaya miongoni mwa uchawi ambao unatisha na kuogopesha. Wacha nikuonyeshe kwa mujibu wa maandiko matakatifu katika kitabu cha Ezekiel 37 pale na mstari wake wa kwanza. Nitaenda kukusomea pale ili uweze kuelewa maana ya bonde ni nini, na nitasoma Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde. Anasema katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Kwa nini anaongelea habari ya bonde? Anaongelea habari ya bonde. Roho Mtakatifu anajaribu kumchukua nabii Ezekiel, anamwambia nabii wangu, watu hao wanajiona ni wazima, lakini kumbe kiroho uchawi mbaya umewakusanya, umewapeleka kwenye bonde.
Mtu akiwa bondeni, mpendwa, hawezi akaonekana. Biashara yako ikiwa bondeni hawezi ikaonekana. Kuna watu wamechukua udongo wa biashara yako, walipochukua ule udongo wakaenda kuupeleka kwenye bonde, wakaenda kulani kule, kwamba kama vile libonde lisivyoonekana, kama vile libonde mpaka mtu atelemke kwa tabu ndio aweze kutimiza makusudi yake kule, ndivyo anaroga biashara yako kwamba mtu yeyote akitaka aende kwa Mama Fatuma kununua vitunguu au kununua nyanya au kufanya biashara kubwa za dukani ashindwe kupata wateja, miguu ya wateja iwe ni mizito kwenda kwenye duka lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, biashara yako ni kweli ipo Kariakoo, ipo Kinondoni, pengine iko Nairobi, ipo Kenya, ipo Bukavu, ipo Kinshasa, lakini ulimwengu wa roho, ndugu yangu na mimi, kumbe ulimwengu wa roho umesharogwa kwenye bonde, umesharogwa na uchawi bondeni. Kwa biashara yako hata ikiwa katikati ya city, katikati ya jiji, nataka nikwambie kama umerogewa bondeni, wachawi, wanadamu au wateja wataona kama ulimwengu wa roho wewe uko mbali sana na wao. Kwa uchawi wa bonde ni uchawi mbaya sana pale ambapo utaota ndoto uko bondeni. Ndoto nyingine, kuota ndoto unasoma shule ya awali au shule ya msingi. Kuna mwingine amekuwa ni baba ana watoto zaidi ya watano, au ni mama ana watoto zaidi ya saba, lakini kwa namna ya ajabu akilala usiku anajiota ndoto anasoma, au anaota ndoto yupo shuleni, na at least asome awe shule ya sekondari next level, lakini unakuta yuko shule za msingi ambazo mtoto akiwa anasoma zile shule lazima mtengee uji kwa sababu ya afya yake ni ndogo, anaweza akarudi nyumbani akiwa ni dhaifu kwa kutokana na njaa ambayo itampata. Wewe unalala usiku unaota ndoto unasoma shule za msingi. Hii ina maana gani? Maana yake Mungu anakuonyesha kwamba ulimwengu wa roho ni roho ya kurudishwa nyuma. Hakuna jambo ambalo utalifanya ambalo litaendelea, au hakuna jambo ambalo utalitenda ambalo litaendelea, kwa sababu pale ambapo ulilala uliota ndoto unasoma. Kwa hiyo maana yake kurudishwa nyuma kimafanikio. Hakuna jambo ambalo utalitenda litaendelea mbele. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambayo utaiota na itatakiwa uishughulikie mapema sana, mapema sana. God bless you, Mungu akutunze. Ninaomba jambo la kuzingatia mpendwa wangu. Una jambo lolote lile usisite kunifollow WhatsApp, nitakusaidia na nitakuombelea na Yesu atakubariki sana. Jambo la kuzingatia, akaunti hii tunahitaji iwakuze wewe, iwafikie wengi, na pia ukitaka uendelee kupata masomo haya, bonyeza hii alama ya subscribe hapo chini na Bwana atakubariki. Usiache kushare ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu elimu ya ndoto ni gharama. Kama nilivyokuambia kwamba ndoto ni mafumbo na watu kutambua mafumbo ni vigumu sana hadi apatikane mfumbuaji wa mafumbo. Ninaomba ala namba za simu ziko hapo chini, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Ninakutakia wakati mwema. Yesu Kristo akutunze. Shalom shalom, Maranatha, amen.